Sehemu iliyoisha tukawa tumeishia hapa. Mzee anamwambia binti yake kwamba nenda nyumbani, alipopokea tu taarifa za msiba kwamba mwanaye Amina amefariki. Kwa hiyo mtoto wake wa kiume akawa anaendelea kumwambia baba, Amina amefariki, na mzee akamwambia usimzike, usimuingize ndani, wala usiwaambie majirani. Kwa sababu gani? Huyo kuna kitu kimemtokea. Basi mzee akaendelea kumwambia mwanaye, fanya kama nilivyokuambia na fanya kama nilivyokusisitiza, usije ukageuka hata moja, maana haya nilokuambia yana maana sana. Basi mwanaye akamuuliza, akamwambia, kwa nini baba unaniambia nisimuingize ndani wala nisiwaambie majirani na nisilie? Baba yake akamwambia, mwanangu Amina bado yuko hai, hajafa. Yaani huyo hapo unapomuona, huyo amelala tu usingizi, na nitakuja kuwaonyesha kwamba huyu amelala usingizi, hajafa. Kifo gani kinatokea ghafla hivyo? Huyo hajafa, basi huyo amelala usingizi. Mzee akakazia hapo. Basi sasa tukija upande wa pili, baada ya Kipesile kulitimua kwa mwalimu wa kike na kumfanyia vile vitimbwi kwamba kumtoa mmoja, kumtoa kopi mmoja aende kule akamsulubu mwalimu mkuu. Sasa mwalimu saizi akawa amerudi ofisini kwa mwalimu mkuu na kuita mkuu. Mkuu akamtimua na kumwambia, sitaki kukuona, hauna heshima wala adabu, naomba uondoke. Kuna watu wanahitaji kazi, lakini wewe kazi imekushinda, kwa hiyo naomba uondoke. Basi akamfukuza kwa nguvu zote, yule madamu akawa ameondoka. Alipofika nje, Kipesile kumbe alikuwa anausoma tu mchezo. Kwanza cheki sura yake, huyu ni wa kike au wa kiume? Utajiuliza, majibu utakuwa nayo. Mara akampigia mluzi, yule madamu akageuka. Madamu alipogeuka hakuongea kitu, akawa anamwangalia tu huku akijiuliza, huyu mtoto ana nini? Huyu mtoto ni nani? Mbona ananitishia? Basi Kipesile kwa maneno ya dharau na kejeli akamwambia, nimesikia unafukuzwa, nimesikia unaondoka. Si ulisema wewe kati ya mimi na wewe nani mwalimu na nani ataondoka? Umejiona sasa unaondoka, mimi nipo na umeniacha. Safari njema, kwenda huko. Kipesile ana majibu sana. Basi sasa tunakuja hapa baada ya baba kumwambia kwamba huyo dada yako usimuingize ndani. Basi jamaa alikuwa anaenda kufunga bomba la maji na akamwacha dada yake pale alipokuwa amelala. Baada ya kufika kwenye bomba la maji akageuka, mara ghafla akaona mkono wa dada yake unaoza kama hivi, yaani unafanya vitu vya ajabu, vitu ambavyo havieleweki. Mara mifupa na makongoro yakawa yanaonekana. Ni hatari. Tukirudi upande wa pili huku sasa, tunakuta babake mdogo Kipesile akiwa anafanya kazi. Akiwa nyumbani kwake anafanya kazi, mara ghafla anasikia mlango umegongwa na mtu moja kwa moja akawa ameingia ndani na kumwambia, hapa ndo kwa Kipesile, si ndio? Mwanao amempiga mtoto wa dadangu mpaka amezimia. Kwa hiyo mjiandae kwa kesi. Dada amesema mtoto wake yupo ICU. Kwa hiyo chochote kinachotokea wewe na Kipesile mtawajibika. Baba mdogo akabaki anashangaa na kujiuliza nini tena hiki. Basi tunaomba uweze kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Support yako ni muhimu sana. Basi huku tena baada ya kuoza mkono, mara tunaona sasa kichwa tena kinaanza kuoza na kinabonyea na kubonjoka. Hii ni nini? Hii ni ishara gani? Jamaa sasa alipogeuka tu na kuona vile, akaona he, hiki ni nini? Mbona ni vitu vya kutisha, vitu ambavyo sijawahi kukutana navyo. Basi akatoa simu mfukoni na kuweza kumpigia baba yake. Alipompigia baba yake akamwambia, baba, huku bwana kuna shida. Naona mwili wa dada umeanza kuoza na amekufa muda sio mrefu, lakini mwili wake umeanza kuoza.
Baba yake akamwambia, usijali, mimi nipo njiani nakuja, kwa hiyo usijali, ila tu kitu cha kufanya mtoe hapo, msogeze sehemu ambayo imetulia, mimi nakuja sasa hivi, wala hata usijali, maana ndo nipo naingia kwenye gari hapa, nakuja huko huko. Basi jamaa kitu alichokifanya akaona isiwe kesi, akaenda kuchukua mwili wa dada yake na kuubeba, lakini alikuwa ni mtu wa kulia na kusikitika bila kujua kwamba nini sababu ya kifo cha dada yake. Basi akambeba dada yake na kwenda kumuhifadhi. Sasa tunarudi upande wa pili. Mara KIPESILE akawa ametoka ndani, hajulikani ameingilia mlango gani wala imekuwaje. Akamwambia ba mdogo wake, chakula kipo. Ba mdogo akashtuka na kuchanganyikiwa. Ba mdogo aliporuka pembeni akamwambia, hivi KIPESILE una matatizo gani? Kama ulikuwa ndani muda wote, ina maana kesi zote na mashtaka yote yaliyokuja umeyasikia. Kwa hiyo usijichanganye, nitakuja kukuzibua we mtoto. Yaani usinitibue kabisa. Basi mjomba akawa amemsogelea na kumwambia, nitakupiga vibao. KIPESILE akamwambia, njoo ujaribu. Akakunja ngumi. Hivi KIPESILE ni wa kike au wa kiume? Maana haya matimbwili ni hatari. KIPESILE angekuwa mwanaume ingekuwa hatari. Basi mjomba akapigwa kikonde kimoja, akarudi nyuma na kumwambia, chakula kipo jikoni, naomba ukale. Basi sasa tukija upande wa pili huku tunakuta pale alipokufa yule dada, akawa kuna mama ametokea. Huyu mama hajajulikana bado ni nani. Alipotokea basi akachuchumaa na kuanza kuzoa mchanga wa pale alipokuwa ile maiti. Akawa anaukusanya mchanga taratibu, sijui anaupeleka wapi na nia yake ni nini. Basi baada ya kufanya vile, sekunde tu kadhaa akatokea kaka yake yule dada. Yule mama akaanza kumwambia, he, jamani, kumbe upo, nilijua umesafiri. Ambe nisafiri kwenda wapi? Ambe nilijua umesafirisha msiba, maana niliambiwa hapa kuna msiba. Jamaa akawa anashangaa tu na kujiuliza, huyu ameyajuaje? Akamwambia, hey, nilijua umesafiri na umesafirisha msiba. Jamaa akamwambia, nani kakwambia hapa kuna msiba? Basi yule mama akawa anacheka cheka huku akikosa mwelekeo, na akachukua ule mchanga akaufunga kwenye nguo yake na kuweza kuondoka nao. Huyo anatimuka, sijui anachoenda kufanya kitu gani. Tunaomba uweze kusubscribe, uweze kulike, kushare na kucomment. Basi tukirudi upande wa pili, upande wa KIPESILE. KIPESILE alikuwa yuko chumbani kwake akiendelea kuimba huku anakunja nguo zake. Baada ya kuendelea kukunja, mara mjomba wake akagonga mlango na kuingia. Akamwita, KIPESILE mwanangu, naomba unisikie kwa makini. KIPESILE, mimi nimeishi na baba yako vizuri sana. Nimekaa naye kwa muda mrefu na miaka mingi. Amenisaidia vitu vingi sana na amenifanyia vitu vingi. Amenilea kwa upendo. Lakini wewe sijui hiyo tabia umeitolea wapi. KIPESILE baada ya kuona mjomba wake anaimba ngonjera sana, akachukua miwani yake aliyoivaa akaishusha chini na kuweza kumwangalia kwa macho ya aina fulani. Macho sijui ya aina gani, sijui ni ukorofi, sijui ni vitu gani. Basi ba mdogo akaendelea kuongea na kumwambia, KIPESILE, naomba usiwe mtu wa hivyo. KIPESILE akaona anapigiwa kelele, akajichukua zake shuka akajifunika, huyo akalala. Akamwacha ba mdogo amekaa tu na anang'aa masharubu. Ba mdogo akaona isiwe shida, akajishika tama na kuanza kuwaza huku akijisemea, huyu mtoto sijui imekuwaje, ni bora asingekuja, na hata alivyokuja nisingempokea, maana hii ni kama laana katika maisha yangu. Basi baada ya muda, usiku kufika, yule baba yake yule jamaa, baba yake Amina, akawa sasa ndo anawasili. Na tunaona hapa kaka yake Amina akiwa analia, analia kwa uchungu na machozi mengi sana, huku akijiuliza, dada yangu imekuwaje afe hivyo? Mara tu akamuona baba yake huyo ametokea. Na baba alipomuona jamaa akaanza kuita baba. Baba akamwambia shh, kelele.
Usiongee chochote. Basi baada ya jamaa kuambiwa vile, akawa anaendelea kulia. Baba akamwambia, mbona unalia? We ni mwanaume, unatakiwa ujikaze, usiwe kama mwanamke. Kuna vitu vinatakiwa vikupite, lakini vitu vingine unatakiwa ujikaze na kujikakamua. Kama unaweza, nenda kamlete dada yako. Basi jamaa akatoka akaenda kumbeba dada yake na kumleta pale alipokuwa amelala. Basi alipomlaza pale, jamaa akawa anaendelea kulia, maana baba yake alimwambia mlaze pale pale alipofia, na maneno yake ya mwisho alipoweza kuongelea. Basi baada ya kumlaza, mzee akamwambia, unalia kama mwanamke, hebu ondoka, naomba utupishe. Jamaa huyo akawa anaondoka zake, wakati akamwacha mzee akiwa anataka kufanya mambo yake. Basi jamaa alipoondoka, mzee akawa anaendelea kusoma dua na kumwambia Mwenyezi Mungu, kama hiki kifo, huku akimtaja Amina binti yangu, baba yako nimekuja. Kama hiki kifo ni mapenzi ya Mungu, basi maisha yaendelee. Kama sio mapenzi ya Mungu, ni watu wabaya, basi naomba usiku huu uweze kuwa mchana. E bwana, maajabu yapo. Usipostaajabu ya Firauni utayaona ya Musa, usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Basi bwana, baada ya muda ukatokea mchana. Baada ya kuongea yale maneno, mchana ulipotokea, kila mtu akawa ameshangaa, huu ni usiku, imekuwaje ukaja kuwa mchana? Majirani na watu wengine wote wakawa wanapiga kelele, huku mtoto wa yule baba na yeye akiwa anatoka mbio na kuita baba, baba, baba bila kuongea. Yaani ni kelele mtindo mmoja, mtaa umechafuka, maana usiku umegeuka kuwa mchana. Hata huku baba yake Kipesile na yeye akawa ametoka mbio na kuweza kuingia ndani, huku anajiuliza, hiki ni nini? Mbona hatujawahi kukutana na hali kama hii? Haya ni mambo gani? Basi mzee akamwambia, mwanangu, amka. Akamwita tena, mwanangu Amina, kama umelala hapo ni usingizi tu, basi mimi baba yako nimekuja kukuamsha. Mwanangu Amina, amka. Akaita tena kwa sauti nyingine, mwanangu Amina, amka. Basi mara baada ya mara sauti ya tatu, Amina akanyanyuka, akataka kukimbia, lakini baba akamwambia, tulia binti yangu, baba yako nipo. Akamlaza tena chini. Basi baada ya Amina kuamka, usiku ukawa unarudi sasa, mambo yakawa yanarudi kawaida, na mzee tayari akawa ameshajua kwamba hii haikuwa heri, hii ilikuwa ni shari. Basi mambo yakawa yanaendelea na usiku ukarudi kama ulivyokuwa. Maisha haya, tunaomba uonyeshe support yako na upendo kwetu, uweze kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili tuweze kupata nguvu ya kuweza kuwaletea vigongo vikali kama hivi. Asante.